Simama, simama, simama.
Haleluya. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Mwinjilisti Joshua Togoro Kiogori. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya kibali, neema na nafasi ya upendeleo ambayo amenipa kusimama leo mahali hapa patakatifu. Naomba uandike somo la leo, Shetani katika umbo la kibinadamu, the devil in human uniform. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto ambayo inawapata watu wengi kwenye maisha yao, na wakipitia matatizo, wakipitia mateso, wakipitia vitu vigumu, ila wakishindwa kujua kwamba ni nini hiki ambacho kinawapata katika maisha yao, ni nini hiki ambacho kinawafanya wapitie misukosuko na mateso na mahangaiko, na angali Mungu yupo kwa ajili ya kuwasaidia na kuwainua na kuwaponya na kuwaweka huru. Amen. Kwa viko vitu ambavyo vinamchukiza na kumkera Mungu wakati ambapo watauwa watakatifu, watumishi wa Mungu wanapitia mambo fulani fulani kwenye maisha yao, lakini Mungu aliachilia neema, aliachilia uhuru, aliachilia baraka, lakini wao hayaishi maisha yale ambayo Mungu alipanga wayaishi. Mtu anaishi maisha mengine tofauti kabisa na ambayo Mungu alimwandalia. Anaishi nje kabisa na mpango ambao Mungu anataka auishi. Ndio maana sasa inafika mahali ambapo Mungu mwenyewe anaamua kwamba wacha mwenyewe nishuke, wacha mwenyewe niende, niweke utaratibu mzuri ili watu hawa waishi na waenende na kufaa katika vile ambavyo mimi Mungu nataka wawe. Lakini mpaka leo bado watu wapo kwenye mzunguko, kwenye mateso ambayo Mungu hakutaka wawe hivyo walivyo. Ila wanajipa moyo tu kwamba itapita, ni ya muda, maisha ndio haya haya. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Hebu twende na mimi katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza, tusome pamoja. Naanza mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa wana saba, hao walikuwa ni wa kiume, na binti watatu. Maana yake Ayubu alikuwa na watoto jumla ni 10. Tunaendelea. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani mwake wengi sana. Maana yake alikuwa hawana idadi, hesabu yao haikujulikana. Sasa na Ibrahim pia kwake palikuwa na watu wengi sana. Ibrahim alikuwa mpaka analo jeshi. Unakumbuka kwamba vizuri ndugu yake mjomba wake Lutu alipokuwa amekwenda vitani kule Sodoma na Gomora kumkomboa Lutu alipokuwa ametekwa, Ibrahimu akachukua watu wa nyumbani mwake, walikuwa ni jeshi, akaenda kupigana, wengine wachungaji, wengine wa nyumbani mwake, wengine wafanyakazi. Alikuwa na watu wengi sasa alivyokuwa Ayubu. Endelea hapa, angalia. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa pande wa mashariki. Katika mashariki, nchi za Korea, nchi za China, nchi za Urusi, kote kule bara Hindi alikuwa ndiye tajiri mkubwa, mwenye mali nyingi na fedha nyingi na watumishi wengi. Hakuna mtu alikuwa mkubwa kama yeye. Nao wanaye huenda na kufanya karamu katika nyumba, kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maungu wao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Naomba tusome mpaka mwisho alafu tarudi. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao kuwatakasa, akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwa kuwa Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kukufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya siku zote Ayubu. Ilikuwa siku moja ambayo hawa wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Mungu. Maana yake hawa walikuwa ni malaika. Imeandikwa, shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana, Na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huko humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Amina, amina. Ilikuwa siku moja hawa wana na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao, naam, wakawaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona tu, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo naye alipokuwa akali kunena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande zote za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana nao wamekufa. Na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akaanguka chini, akasujudu, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi. Vile vile Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Tunaanza hapa. Katika Ayubu alikuwa anamtumikia Mungu.
Mambo yote ambayo
Alikuwa imeandikwa, alikuwa mwelekevu, aliyemcha Mungu, aliepukana na uovu, alikuwa mkamilifu. Habari ya mtu kuwa mkamilifu inaanzia hapa hapa duniani. Sio kwamba mpaka ufe uende mbinguni niwe mkamilifu, hapana. Mathayo inasema kwamba nanyi mtakuwa kamilifu kama Baba yenu mbinguni alivyokuwa mkamilifu. Ya kwamba mtu ambaye ndani yake amempokea Yesu Kristo, maisha matakatifu anaishi, anaanza kuwa mkamilifu hapa hapa na kuwa mtakatifu akimlingana Mungu katika njia zake. Huyu mtu alikuwa akiepukana na uovu, maana ya kwamba shetani alikuwa hawezi kumgusa mali zake wala afya yake wala watoto wake wala mifugo yake. Na tena Mungu alibarikia sana. Basi siku moja akiwa katika mbinguni, kulikuwa kuna desturi ya kwamba kila mara Mungu anapokaa enzini, malaika wanakuja kujihudhurisha mbele za Mungu. Malaika walipokuwa wakienda mbele za Mungu, shetani naye alikuwa akienda, akaenda mbinguni. Kumbuka hapo mwanzo Ibilisi alikuwa ametupwa, amefukuzwa mbinguni, lakini katika Agano la Kale Ibilisi alikuwa ana ile access ya kuingia mpaka mbinguni akajihudhurisha. Ila baadaye hapa Yesu Kristo alipokuja ndipo akaenda mpaka kuzimu, akamkamata, akamfunga kule. Amina, amina. Lakini siku zile alikuwa anakwenda mpaka mbinguni, akafika pale akajiuliza katikati yao. Mungu akamwona katikati ya malaika kuna mmoja ameingia, shetani anamwambia, umetoka wapi wewe? Anasema nimetoka kuzunguka zunguka huku na kule duniani. Anamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Conversation ile ya mazungumzo kati ya Mungu na shetani inamfanya mtu mwingine duniani hapa ateseke. Kwa hiyo ajenda ya mbinguni ambayo Mungu anajivunia utakatifu, anajivunia utauwa na kumcha Mungu, Ayubu alikuwa akifanya mbele za Mungu, hivyo ikamletea Ayubu matatizo yeye bila kujua yanatoka wapi. Lakini kumbuka kwamba mapigo haya ambayo Ayubu aliyapata hayakutoka kwa Mungu, lakini yalitoka kwa shetani. Maana Mungu akamwambia, tazama haya yote yapo kwenye mkono wako. Mungu akampa kibali Ayubu aende akampa kibali shetani aende kumtesa Ayubu. Angalia sasa, shetani imeandikwa baada ya kupewa kile kibali alitoka mbele ya uso wa Bwana, maana akaondoka mbinguni akarudi duniani kuja kumshughulikia Ayubu. Wakatokea watu wanaitwa Waseba.
Waseba wakaja wakapiga kwa mapanga watumishi wa Ayubu na zile ng'ombe wakachukua. Wakatokea Wakaldayo nao pia wakachukua kondoo. Wakatokea moto ukaangamiza ngamia na punda. Ikatokea upepo pande zote, wakiwa ndani wanafanya sherehe, moto ukatokea ukaangamiza nyumba na wakafa. Ule upepo ukaipiga nyumba wakafa mle watoto wa Ayubu 10. Lakini katika hali ya binadamu ya kawaida, mtu ukiangalia unasema kwamba umetokea ni upepo. Watu wengi husema hivi kwamba hii ni natural calamities, kwamba hii ni majanga, zile disasters za kiasili tu za hali ya hewa za kawaida. Anasahau ya kwamba si Mungu wala si majanga ya asili, bali ni shetani ambaye amekuja kwa mfumo wa upepo kuja kupiga biashara ya mtu. Wanasema ya kwamba walikuja Waseba, lakini hawa Waseba walikuwa wamekuja kama watu, lakini mashetani wamevaa miili, yakaja majeshi ya kipepo kuja kupiga watumishi, kuja kuangamiza mifugo yetu. Lengo moja kwamba afilisike kabisa. Ukaangalia kwamba ni Waseba, lakini hawakuwa Waseba, walikuwa ni watu ambao nyuma yao sosi yao imetokana na shetani. Kwa hiyo sasa Ayubu huyu sasa baada ya kuwa amepigwa sana, amedhoofika, amefilisika, amekosa vitu vyote, anasema ya kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Hapana, hizi ni wrong statements ambazo Ayubu anaongea pasipo fahamu wa kujua ni nini kilichokuwa kinaendelea. Na leo kwenye maisha ya watu hapa ambao wanazungumza vitu ambavyo wanafikiri ni Mungu, lakini kumbe sio Mungu. Wanafikiri ni Mungu anawapiga, kumbe si Mungu hawapigi. Wanafikiri ni hali ya kawaida inawapata, kumbe Mungu si hali ya kawaida inawapata, bali ni Ibilisi anatesa maisha yao. Unamkuta mtu ametokewa na ajali, ikaja pikipiki, ikaja gari, ikamkatua, ajali ikamwangamiza. Unasema ni ajali ya kawaida, unajua vyombo hivyo vya usafiri. Hakuna mtu wa Mungu hata mmoja ambaye ajali itampata ikiwa kama akiwa yuko na Mungu, lakini ajali haiwezi kupata ikiwa kama haijasababishwa na shetani. Angalia sasa nikuonyeshe kitu. Twende katika Wathesalonike, katika Wathesalonike wa kwanza pale. Thesalonike wa kwanza pale. Amen, amen. Thesalonike wa kwanza. Haleluya. Sura ya 5 mstari wa 18. Imeandikwa, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Hili neno shukuruni kwa kila jambo, unaangalia kwamba mtu anapatwa na msiba, anazika mwanaye, anazika mke wake, anazika mjomba wake, anazika ndugu yake, bibi yake, anapatwa na msiba, lakini anakwenda mbele za Mungu, anasema namshukuru Mungu, maana imeandikwa mshukuru Mungu katika kila jambo. Aha, ina maana je, katika haya mabaya ambayo sisi yanatupata ni kwamba ni Mungu ndiye ameruhusu sisi mabaya tupate? Hapana, Mungu yeye hawezi kuruhusu mabaya yaweze kumpata mtu, kwa sababu Mungu hawezi kujipinga kwenye neno lake. Ukiandika hapo kwenye Zaburi 91 mstari wa 10 imeandikwa hivi, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni iharibuye, yaani magonjwa hayatakaribia hema yangu. Sasa haya mabaya ambayo yananipata yametokea wapi? Hii misukosuko, migogoro ya ndoa, kuachika, hizi balaa, haya magonjwa, haya madeni, huu maskini umenipata kutokea wapi? Ikiwa Mungu amesema kwamba mabaya hayatanipata mimi, imetokea wapi haya mabaya? Inafika mahali ambapo mtu anaamua sasa kwenda kumwambia nakushukuru Mungu. Mungu akiwa amenibariki ndoa, amenibariki kazi, namshukuru Mungu. Amenipatia fedha, namshukuru Mungu. Amenipa mtaji, namshukuru Mungu. Amenipa kazi, namshukuru Mungu. Amenipa mtoto, namshukuru Mungu. Katika mema yote namshukuru Mungu. Lakini katika mabaya amesema hayatanipata mimi. Usipofungua macho ukawa makini, ukafunga ufahamu wako, maana imeandikwa kwamba wamefunga ufahamu wao wasijue, shetani amepofusha fikra zao. Kwa hiyo umefungwa usielewe. Hivyo mtu badala asimame aanze kujichaji, ajifunge kiuno chake, apigane vita kinyume na adui ambaye anaangamiza maisha yake, anasema namshukuru Mungu tu. Ayubu anasema kwamba, je, tupatwe na mabaya tu? Anasema tupatwe na mema tu, tusipatwe na mabaya. Ayubu anaongea, je, tupatwe na mema tu, tusipatwe na mabaya? Nitakuonyesha mbele ya kwamba alikuwa anakosea kuzungumza. Ayubu alikuwa anakosea katika mazungumzo yake. Alikuwa anazungumza katika ufahamu alikuwa mdogo ya kwamba Mungu hajamwazia yeye apate mabaya. Tena Mungu anambishi tena kwamba nimempiga pasipokuwa na kosa, lakini tu Ayubu alikuwa kwenye kipimo, Mungu akimjaribu. Angalia.
Kwamba katika mstari wa 4, shetani akamjibu Bwana kusema, ngozi kwa ngozi, lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia shetani, tazama yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza uhai wake. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu uwayo hata mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigai akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana utimilifu wako, mkufuru Mungu ukafe? Lakini sasa angalia 10. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wapumbavu, wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Ayubu anasema kwamba je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya? Sasa nenda sasa, fungua katika kitabu cha Ayubu hiyo 38 mbele mstari wa 4. Hiyo Ayubu 38 twende mstari wa 4. Amen, amen. Natamani ukimbie hapo katika hiyo Ayubu 38 katika mstari wa 4. Amen, amen. Fungua pale uone imeandikwa. Ndipo anzia mstari wa kwanza, ndipo Bwana akajibu akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo ya maarifa? Basi jifunge viuno kama mwanamume, maana nitakuuliza neno nawe uniambie. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa unafahamu. Mstari wa pili anasema, ni nani huyu atiaye mashauri ya giza kwa maneno yasiyo ya maarifa? Kwamba Ayubu alianza kulalamika, alianza kujiuliza kwamba kwa nini nipitie mabaya, kwa nini niteseke, kwa nini napigwa, kwa nini nimekuwa masikini, wanangu wamekufa. Anasema kwamba tupate mema tu tupate mabaya, kwamba Mungu alitoa na Mungu alitoa na Mungu amechukua, ametoa tena. Lakini Mungu anamwambia kwamba maneno ya anatia ufahamu wa giza, anaongea maneno yasiyokuwa na maarifa, ya kwamba amesema kuwa katika kitabu kile cha Maombolezo 3:10-33 imeandikwa kwamba moyo wa Mungu haupendi kumtesa mwanadamu wala kumhuzunisha. Yaani Mungu mwenyewe kutoka kwenye moyo wake, ile Maombolezo 3:33 ya kwamba hapendi kumtesa mwanadamu wala kumhuzunisha. Sasa unapopitia mateso, ni nani huyu ambaye anakutesa? Kama Mungu hataki upitie mateso, unapopitia mahangaiko, umasikini, dhiki na shida, ni nani huyu ambaye anakupatia haya mateso na huzuni? Ikiwa Mungu mwenyewe amesema kwamba hapendi kumtesa mtu, ni nani huyu ambaye anakutesa? Basi ni Ibilisi ambaye anakutesa. Unajua, unakuta kabisa mtu alikuwa na nduguye, lakini wakati wachawi wakamwangamiza wakamuua, alafu anasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Lakini kumbe Bwana alipatia mtoto, lakini shetani akaja akachukua. Bwana alipatia mume, lakini wachawi wakamchukua msukule. Wanasema Bwana alitoa na Bwana ametoa. Bwana hakutoa, ila wachawi wametoa. Bwana alikupatia ndoa, lakini wachawi wameivuruga. Bwana alikupatia mtaji, lakini mashetani wameangamiza mtaji wako, umefilisika. Alafu anasema kwamba nilizaliwa nikiwa uchi na nikiwa sina uchi. Hapana, lazima ujifunze kwamba mpango wa Mungu anasema kwamba mshukuru katika kila jambo, kwa maana ndio mapenzi yake Mungu katika Kristo. Anasema mapenzi ya Mungu ni yapi? Mapenzi ya Mungu anasema nawazia mawazo mema ya kupatia ninyi nini? Amani. Anakuwazia mawazo yaliyo mema, baraka, kufanikiwa, uzima, uponyaji, nguvu, afya. Katika haya mengine Mungu hakuwazii. Jiulize mwenyewe, je, Mungu anawazia niachike? Wewe mama ambaye unasema umeokoka, lakini una mume wako anakuambia hivi, sitaki uende kule kwa walokole, nitakuua au tunaachana, chagua mimi au huyo Yesu. Wewe unafanyaje? Je, huyu mwanamume anayo mbingu ya kumpeleka huyu mwanamke? Huyu mume atakupeleka mbinguni wewe? Anapokusudia kumshika Yesu Kristo, ya kwamba wale wote ambao majina yao hayakuandikwa kwenye kitabu cha uzima hawataingia katika ule mji. Sasa je, jina lako limeandikwa wapi?
Kunipinga nisimuone Kristo, utaishia kuzimu. Angalia, je, ina maana kwamba huyu mwanamke ambaye anakuja hapa tunamwongoza sala ya toba, anatubu, anaokoka, alafu akienda nyumbani kwake anapewa kipigo, anapewa kipigo, anakosa. Kwa nini kaenda ibadani? Je, ni kwamba nimwache Yesu au nisiokoke kwa sababu mume wangu hapendi? Okay, sikiliza. Ina maana kwamba nikishaokoka nikaja kanisani, je, niachike kwenye ndoa yangu? Niachike? Mungu anasemaje? Ya kwamba hamjui kuwa katika kitabu cha Mathayo 19:5, hamjui kuwa Mungu aliwaumba akaomba mume na mke. Anasema kwamba ikishafungwa ndoa hakuna kuachika. Anasema hivi, basi mbona Musa aliamuru hati ya talaka? Akamwambia hivi katika hiyo Mathayo 19, akamwambia hivi, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo, talaka hairuhusiwi kabisa kupeana. Sasa basi kama hairuhusiwi na mimi nimeokoka, mume wangu hataki, je, nafanyaje? Je, niachike? Ina maana mama yangu kumkimbilia Yesu Kristo ni kuacha kwenye ndoa? Nimeokoka ili ndoa yangu ivunjike? Inawezekana hiyo? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sikiliza nikwambie. Mama mmoja akaniambia mume wangu ananipiga, anakunywa pombe, nyumbani ananifukuza, ananiambia tuachane. Nikamwambia hivi, nenda kamwambie. Yeye amkwambia uchague kati yake au Yesu, la sivyo mnaachana, au baki na Yesu au mwachane. Mwambie hivi, Yesu simwachi, na kutaka wewe na mtaka na Yesu. Yeye ndiye achague kuwa na wewe na kuwa na Yesu. Lakini kingine huwezi kwenda kichwa kichwa kumwambia hivyo. Sasa kwambia kitu kimoja, ukitaka kuona jambo gumu limetatulika, zipo njia za kusolve solution mambo ambayo ni magumu yameshindikana. Ukitaka uone vitu ambavyo hujawahi kuviona, fanya ambacho hujawahi kukifanya. Unajua ya kwamba watu tunaishi tena mama hivi, tunaishi kimzaamzaa, tunaishi kimazoea, ya kwamba hatujui nguvu na uwezo wa Mungu. Unaweza kumnyoosha mtu mpaka akanyoka kwa uwezo wa nguvu za Mungu, lakini ipo njia ya kushughulikia tatizo mpaka likawezekana. Wewe unasema uko hapa unamjua Yesu Kristo, lakini wana wameharibika kwenye bangi, kwenye ulevi, kwenye pombe, kwenye sigara, kwenye kamari. Wewe una mpango gani? Wewe una mpango gani? Kwa bahati mbaya kabisa, mpaka watoto wachungaji, watumishi wa Mungu kabisa, wa maaskofu, unakuta baba na mama wanatumikia Mungu, lakini mwanae ni kahaba mwanamke, mwanae ni bangi, mwanae ni muhuni, ni mlevi mbaya, ni bebesho, ni shoga. Inakuwaje hiyo kwamba baba yake na mama yake wanatumikia Mungu, lakini yeye ni mvuta bangi, lakini yeye ni kahaba, lakini yeye ameshika dunia? Inakuwaje? Unasema kwamba oh, namwachia Mungu, Mungu anakuja naye. Mungu anakuja naye. Imeandikwa, mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Inakuwaje mimi natumikia Mungu, mwanangu amekwenda hovyo kule? Ufanye nini ili mwanao naye aje kaingia Kristo? Listen to me. Ukaingia kwenye maombi ya kufunga siku 3 kavu, siku 4 5, najua huwezi kufa. Ukamlilia Mungu, ukaamua kumshika shetani. Imeandikwa kwamba shetani ni kama simba ambaye huzunguka huku na kule akitafuta mtu ammeze. Inawezekana ameshameza mwanao, ameshameza ndoa yako, ameshameza kazi yako, ameshameza biashara yako, ameshameza hatima yako. Kama ameza kipawa chako, unafanyaje? Ukianza kumshughulikia kwenye maombi, ukamtandika, ukamchafua, ataachilia, kwa sababu haipo nguvu ambayo inaweza kushindana na mtu ambaye ni mwombaji katika mambo ya kufunga na kuomba. Mathayo 17:21 imeandikwa hivi: wale watu wanafunzi wa Yesu walipelekewa mtu ana pepo, wakashindwa kumtoa yule pepo. Alafu Yesu akaja akamtoa yule pepo, wakamwambia Bwana, ilikuwaje maana sisi tulishindwa kumtoa huyu pepo? Akamwambia mambo haya hayawezekani ila kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Wewe uko hapa unaniambia, unajua jamani, watumishi wa Mungu, mniombee wanangu wameharibika sana. Unaongea hivyo kila mtu namna hiyo. Huo mzigo mchungaji ndiye akuombee. Ingia mwenyewe magotini, anza kuomba. Katika Yakobo 5:17 imeandikwa hivi. Yakobo 5 imeandikwa hivi: Elia alikuwa mwenye asili moja na sisi, binadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii, mvua haikunyesha. Sikia nikwambie, katika historia ya Elia alikuwa akipiga maombi, akipiga magoti kuomba asubuhi saa 12 asubuhi alfajiri mpaka saa 10 jioni. Elia anaomba. Ukifika pale mtu alikuwa anaomba, pamechora alama za magoti pale chini, mashimo mashimo. Wewe unasema kwamba muombaji kwa njia hiyo, kwa aina hiyo, unakula ugali, unashiba Januari mpaka Disemba, afu unasema muombaji. Hata kufunga mpaka kutangaza mfungo kanisani, mwenye huna habari kabisa. Alafu una nguvu za Mungu. Unaweza kuwa una upako lakini huna nguvu za Mungu. Nguvu ya Mungu ni ya kuteka, nguvu ya Mungu ni ya Shida shetani imeandikwa tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo. Ufalme wa Mungu utekwa kwenye nguvu, wenye nguvu ndio wanauteka. Kama huna nguvu ndugu yangu utapepetwa, hiyo ndio utaachika, huo mtaji utaharibika, wanao watauliwa kila siku, alafu nasema kulialia tu. Jifunge kiuno chako, anza kumuita Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Ahabu akaambiwa kwamba utakufa, akaenda kufunga na kuomba, Mungu akaisha juu yake mauti. Daudi akaambia kwamba kwa kuwa umemuua Uria na umechukua mke wake, mwanao atakufa. Daudi akaenda kufunga na kuomba, imeandikwa kwamba akasema kitanda changu sasa kilalia mpaka Mungu amenijibu. Alikuwa kitanda kimetandikwa, lakini huyu Daudi hakupata pale kitandani, anakesha pale akiwa anaomba Mungu mpaka Mungu akamsikia akamrehemu. Leo watu wanapitia mambo magumu, kumtafuta Mungu hawataki, wanataka huduma za maombi na maombezi, aende atabiriwe, ambaye pokea, ambaye Mungu amekufanyia. Unamtafuta Mungu kwa njia hiyo. Ndio maana kila siku shida haziishi, matatizo hayaishi, vifungo haviishi, sababu watu hawako serious kumtafuta Mungu. Amen, amen. Sasa sisi kwa kitu kimoja, wanao walioshikiliwa wamekuwa walevi kwenye kamari, kwenye pombe, kwenye bangi. Lakini kitu cha kwanza lazima uwe na sadaka ya kuwakomboa watu wale. Ayubu imeandikwa kwamba alichukua sadaka kwa hesabu ya watoto wao akatolea wote. Huyo mwanao ambaye amepotea, amekuwa ni mlevi, amekuwa mvuta bangi, je, umemtolea sadaka yake? Umemtolea kiasi gani ili ya kwamba shetani asimchukue? Mwenyewe ndio umemwachia, lakini kwa nguvu ya sadaka madhabahuni inakwenda kumchukua na kumkomboa kutoka nguvu za giza, akarudi tena kundini. Amen. Lakini hii ndio ambayo ina misukosuko. Umechukua jukumu gani? Umefanya nini wewe? Je, ulitoa kiasi gani kwa mbele za Mungu ili kusudi arudishe ile ndoa? Na uliingia gharama gani ya kuomba? Ngoja nikwambie, gharama ya maombi ya mtu, yani kadiri ya shida ilikuwa kubwa, ndivyo anachukua gharama ya kuja kwenye maombi. Unapoingia kuja kuomba asubuhi, jioni unafungua, shida yako ni ndogo ndugu yangu. Yaani kama kuna jambo kweli kubwa, jambo zito, umekaa miaka mitatu minne huna kazi kabisa. Eti unasema jamani, Mungu anisaidie niolewe, wachumba wananikataa, wakija wanaahirisha. Wewe ni mjinga kweli kweli. Ukiingia kuomba siku 6 7 3, ina maana utakimbia wapi? Pengine una mikosi, pengine una laana, unafunga tena katikati. Ingia mwenyewe, anza kuomba kwa damu na kondoo na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wanakuja nitachumba, nitaolewa, navaa shera kwa jina la Yesu. Unakaa unasema kwamba mnisaidie kuomba. Haleluya. Haleluya. Unashangaa mwenzako mwenda kwa washirikina, amefungua hapa duka na umefungua duka hapa. Tangia asubuhi yeye anaabudu miungu mingine, anatoka na makafara ya kondoo na kuku na mbuzi, anamwaga damu kule makafara. Wateja asubuhi mpaka jioni wanapanga foleni hivi, wananunua duka, lakini kwako mmoja mmoja mpaka jioni, alafu umekaa tu, watumishi mniombee jamani, biashara yangu. Biashara sio ngumu, wewe ndiye mgumu. Wewe ndiye ambaye hujui kumtafuta Mungu wako, wewe ndiye hujui. Amen, amen. Haiwezekani waovu wanauza mimi siuzi. Haiwezekani wao wanauza mimi sifanikiwi. Wamiliki biashara mjini mimi sifanikiwi. Masokoni kule wanauza mimi siuzi. Haiwezekani. Sisi Mungu wetu anaye nguvu kututajirisha. Lakini kwa nini sisi masikini? Kwa nini sisi masikini? Kwa nini sisi tuna magonjwa wakati imeandikwa katika Isaya 53 mstari wa 5 kwamba alipigwa sisi tupate kupona? Mbona unauma kila siku? Ina maana kwamba Yesu mwanaume ambaye ameshuka kutoka mbinguni akaja akapanda msalabani ili ateswe, ili apigwe, ili afe kwa ajili yako, lakini wewe uko hoi kitandani, ndio kwanza umeparalyze, una vikohozi, una matatizo, una majanga mengi, kichwa chungu mzima. Alafu Yesu alikufa kwa sababu gani? Imeandikwa kwamba alifanyika kuwa masikini ingawa alikuwa tajiri, ili kwa masikini wake sisi tuwe matajiri. Mbona tungali masikini bado? Je, ina maana kufa Yesu msalabani ilikuwa ni bure? Yesu alipata nini hapa? Umekaa hapa na kuuliza hivi, Yesu alipata nini hapa kama ni masikini bado? Na yeye alichukua udhaifu wako ili wewe uwe tajiri, akapigwa ili upone. Imeandikwa alichukua huzuni zetu, masikitiko yetu, lakini kila siku una mawazo, una stress mpaka vidonda kwa tumbo. How comes? Inakuwaje? Jifunze kukumaanisha kumtafuta Mungu mpaka umuone. Nikamwambia mke wangu akasema hivi, aliponikuta alikuwa haamini, nikamwambia usipoamini maneno yangu, kazi zitakazotokea, zile shuhuda zitathibitisha kwamba Mungu niko naye. Sikiliza, biashara yako imhubiri Kristo, kazi yako imhubiri Kristo, ndoa yako imhubiri Kristo.
Rojo, jifunge msuli, jitie nguvu, mpambane na shetani, mwangamize, mwangushe kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kusema kuanzia leo hautazika mwanao wala mume wako wala mke wako, biashara hatafilisika wala duka lako hatafilisika kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo na neema ya Mungu yenye nguvu ya kwamba wanao darasani wawe na akili, wawe na fahamu, wawe washindi wa kwanza kwa jina la Yesu. Maana inaandikwa kwamba hata kuwa mkia bali kichwa wa kwako anakuwa wa mwisho, waambie tokea mwisho. Mwanao darasani anakuwa wangapi? Jiulize wangapi? Ikiwa ahadi ya Mungu kwamba atakuwa kichwa kwako, anakuwa wangapi? Je, watoto wa Mungu ndio wanakuwa wa mwisho? Inakuwa hivyo. Haleluya. Haiwezekani. Lazima ukatae. Lazima ujifunze kumtafuta Mungu kwa kumaanisha. Unajua mimi nikwambie kitu kimoja. Wale ambao wako serious na Mungu ndio ambao wanamwona Mungu. Siku moja nilikuwa nimepokelewa hapa wakati nimekuja mgeni, niko ndani naomba. Niko siku ya kwanza naomba, ya pili naomba, ya tatu, na Jumatatu mpaka Jumamosi, siku sita nafunga Jumapili. Niko nimefunga kuomba na naenda tu mbele, naenda mbele. Yule mama akaniambia hivi, mwanangu, sisi hatujui hata kwenu. Usije ukatufia hapa. Na mimi nakaa mle ndani, natoka hapo nje, kama niko mimi naomba tu. Nikiingia naomba tunasema na Mungu, na nasema kwa kuna tena kuomba tu. Siku ya tano nikuja kwa Jumatano ya kwanza niko mambo ya kufunga kuomba, nasonga mbele, nataka nimuone Mungu akifanya. Palipo fungwa kufunguke, palipo na mnyororo kufunguke, palipo na shida paachie. Kwa njia hiyo lazima muone Mungu. Imeandikwa na wapenda wanipendao, lakini katika Methali 8:17, na wapenda wanipendao lakini wanatafuta kwa bidii wataniona. Ni kweli kwamba sasa nimeokoka, nampenda Yesu, lakini bidii huna. Usiku unalala usingizi mpaka asubuhi, unasema unampenda Yesu. Wewe kwa kitu kimoja, Mungu akamwambia hivi, Ibrahimu, unanipenda? Kama unanipenda, nitolee sadaka ya mwanao. Anamjaribu upendo. Iko hivi, kama unampenda Mungu, tunapoangalia kwenye matoleo yako, imeandikwa hivi, hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake ulipo. Sasa basi, ikiwa iko hela benki, utakuwa unawaza benki, benki, benki. Benki ikiungua, unakuwa na kifafa, unaamka ndio unazimia, unaamka. Unazimia ndio benki imeungua. Kwa nini? Moyo wako uko pale. Hela ikiwa nyumbani kwa kibubu, kibubu hakipo, nikasema kuisha habari. Kuisha habari. Nikamwambia wewe mwanamke, hela ziko wapi? Ziko wapi? Kwa nini moyo wangu uko pale? Nikiwa kazini nawaza kile kibubu kina hela mle ndani. Sasa iko hivi, wewe kama alivyosema Sulemani kwenye Mithali ya kwamba mheshimu Mungu katika mapato yako, alafu ya kwamba wekeni hazina zenu mbinguni mahali ambapo nondo wala mwizi wala kutu haribu. Wewe unaweka wapi? Unaweka wapi? Kwa sababu pale unapotoa sana ndipo Mungu yuko hapo. Sasa basi, ukiona mtu kwenye pochi yake hapo ana 10,000, 10, 10, 10, 5,000, lakini ikifika muda wa sadaka anatafuta vijerojero, vibukubuku, buku mbili, anatoa. Humpendi Mungu. Nakwambia humpendi Mungu. Ukimpenda Mungu unampatia ulicho nacho, tena cha pekee, cha thamani. Imeandikwa hivi, hata watu wa zamani walikuwa wanaambiwa msitoe sadaka kilema. Sadaka kilema. Mungu anakubariki shilingi ngapi? Kwako shilingi ngapi unakula wewe mlo wako, chai, breakfast na lunch ya mchana na dinner jioni, shilingi ngapi unakula? Vocha simu yako shilingi ngapi kwa mwezi vocha yako? Hata fungu la kumi imekuwa waizi wakubwa sana. Una kazi yako kwa siku unaingiza 10,000, 10, 20,000 kwa mwezi 900,000. Shilingi ngapi unatoa fungu la kumi? Shilingi ngapi unatoa? Umekuwa mwizi, mwizi, mwizi. Alafu unasema kwamba Mungu anibariki. Imeandikwa hivi, swala la kubarikiwa sio kama mchungaji akwambie barikiwa, barikiwa. Ni kanuni, sheria kwamba ukitoa fungu la kumi Mungu anamkemea alaye. Sasa wewe una biashara, fungu la kumi hutoi, unafikiri kwamba chuma hawezi kuchukua? Chuma uleta atachukua, kwa sababu anayekula hajakemewa. Anasema hivi, nitafungua milango ya mbinguni madirisha, baraka za kumilikia, za kumilikia na kusukasuka na kuja hata kusema hapa kuweka, lakini wewe hata baraka zenyewe huzioni. Kwa nini? Unakula fungu la kumi, unakula mbegu, alafu mwakani utapanda nini? Utapanda nini? Kwa hiyo kwa matoleo yako unamheshimu Mungu. Ndiye anayenipa, ndiye ananipa baraka, ndiye ananishindia, ndiye ananipa chakula. Kwa huyo nitamtolea. Ngoja. Kila mwanamume uliyeko hapa, mwanamume uliyeko hapa, muonyeshe mke wako kwamba huyu Mungu ndiye tunamwabudu, huyu Mungu ndiye tunamtolea, huyu Mungu ndiye anatupatia chakula, huyu Mungu ndiye anatulisha tunavaa. Kwa sababu gani? Mwanaume kama hata una kazi ya milioni 1 kwa mwezi, unajisifu kwamba mimi nalipa milioni 1 kwa mwezi, tunakula, tunavaa, tunalipa kodi ya nyumba, hamna shida. Siku hiyo kazi ukafukuzwa, Mke atakuwa na wasiwasi kwamba sasa kazi imeharibika, utaishije kule nyumbani? Naye mwenyewe moyo unakufa. Kwa nini? Ulikuwa ukijivunia kazi yako, lakini hata kama leo sina 100, naambia mke wangu nakwambia hivi, hakuna hata 100 leo, lakini Mungu atakulisha, kule nyumbani italipwa, watoto shule wataenda. Kwa nini? Na mtu Mungu uliye naye hanipungukia. Anasema hivi katika kitabu kile cha Zaburi 6 kwamba sitakupungukia. Bwana ndiye mchungaji wangu, wala sipungukiwi na nini? Na kitu. Kwamba sipungukiwi na ndoa, na heshima, na utajiri, na afya, na mali, na fedha, na uchumi, sipungukiwi. Nani namjua? Mungu. Siku moja niliishiwa nikabaki sina hata hela. Nilipokuwa sina hata kitu, nikatafuta mchungaji. Alafu mimi najua kwamba hii na shilingi 10,000 tu, na ndio imebakia peke yake, hiyo iishe. Nikafanya kanuni ile mwanamke wa Sarepta. Nikamwambia mchungaji, sina hela ya kodi mwezi huu, sina hela ya chakula, sina hela ya matumizi, nafanyaje? Hata sadaka sina, lakini najua hii iliyobaki ni kama mbegu. Cha msingi hapa kama ilivyo naitoa ili milango mingine ifunguke. Maana ni kwamba yule mwanamke wa Sarepta alikuwa amebakia na unga konzi moja tu. Anasema nimebakia hii peke yake, nipike tule alafu tukufe. Elia akasema hivi, nitengenezee mimi kwanza, kwamba mpe Mungu kwanza, alafu Mungu afungue milango yako mingine. Sasa basi yule mwanamke akamwambia Elia, wewe mtumishi wa Bwana, hata kama kweli ni mchungaji nabii, lakini huruma baba, baba huna hata huruma kweli, huyu hata huyu mtoto mdogo humhurumi, huyu mtoto mwenye njaa ale chakula, unasema tukupe kwanza wewe, wewe mtu mzima unavumilia njaa, tukupe wewe, nipe mimi kwanza. Alipopewa ilikuwaje? Alizidishiwa, vilimiminika, hakuwa na njaa kamwe, si ndio? Kwamba si ndio? Sasa basi kupunguka kwako wewe sababu ni wewe mwenyewe. Unatafuta mshirikina kwamba kwa nini umefilisika, kwa nini umepungukiwa, na wewe mwenyewe umepungukiwa. Kwa nini? Unapokuja hapa ibadani, mwanao kwa hesabu zao, chukua sadaka ya mtoto huyu mkubwa, huyu mdogo na mwingine, wote na sadaka zao. Kama huna uwezo wa Jumapili, kuwa na sadaka yako mwenyewe na mme wako au na mke wako na watoto wako wote, basi bado ni masikini tu, hata mbinguni hueleweki, hawakutambui. Kwa nini? Anayekubariki ni nani? Sasa sadaka yenyewe huna. Ina maana hawa watoto wako kama ambavyo huwapi sadaka, huwafundisha kumtolea Mungu madhabahuni na kuhakikishia kwamba watamtolea shetani kule kwenye kamari, watacheza kule, wataenda kubeti. Na kwamba hivi hawa vijana unaona hawa, kama wasipojifunza kumtolea Mungu madhabahuni, wataenda kutoa hela kesi na kwenye madango na makahaba. Wasipomtolea Mungu hapa, wataenda kutoa kule kwingine kwa waganga wa kienyeji. Ukimtolea Mungu hapa, atakufanikisha hapa, atakuinua hapa, atakubariki hapa, lakini kama hamtolei Mungu hapa, unajua wakati nimekaa pale mwanangu anakuja kikifika sema huyu naye sana anapata muda wote tena kwa madhabahuni mtoto naye, lakini akija anambia baba nipe sadaka. Akamwambia subiri kwanza, sadaka yangu baba, mimi sikubali, nipe sadaka. Sasa huyu mtoto vipi huyu? Lakini sasa anyway yote ikabidi nimpatie tu. Jumapili iliyopita alipokuja hapa, wameenda nikamwambia nenda kule kwa wenzako. Wakati wenzake wanatoa, kumbe yule mdogo ndiye ana sadaka yake, akatoa kale kadogo kale. Yeye huyu mwingine hana sadaka. Akaja kumsumbua baba, sadaka, sadaka yangu. Nikamwambia kusubiri kwanza, mdogo subiri. Kaenda sadaka zimeshamalizika, lakini tena anakuja baba, mimi siondoki kama sadaka hujanipatia. Kwa nini? Umemfundisha, umemzoesha. Ikifika Jumapili usipoenda kanisani, kwamba kwanza hatuende kanisani. Kwanza tuende kanisani, lakini pia sadaka iko wapi? Anatoa hapo. Kwa kutoa sadaka madhabahuni, umeweka na Mungu agano la afya yako, la uchumi wako, la ndoa yako, kwa jina la Yesu. Amen, amen. Muda wangu umeenda kuniishia, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa neema ya Mungu ambayo amenipa, bado dakika 7 tu, tufanye kitu hapa. Kwa neema ya Mungu ya pekee sana, nikwambie hivi, kansa ambayo unaipitia, ukaambiwa una saratani kwenye tumbo lako, una uvimbe, si mpango wa Mungu kukutesa, si mpango wa Mungu haya magonjwa. Unalala usiku, unaota ndoto, unazini na yale majini mahaba na wanaume wa kiroho, ndoa yako ya mwilini inaharibika, inafarakana, ina misukosuko. Si Mungu yule, bali kila vifungo lazima leo vikatike hapa hapa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unateseka, unaambiwa una sukari, sukari ya kurithi, iwe hakuna sukari nyingi, nasema hivi, hakuna sukari itabaki sasa hivi tunaongea dakika hii hapa. Ikiwa kwamba wewe ni tasa, hushiki mimba, umefunga tumbo lako. Kwenye Biblia hapakuwa na mtu tasa. Kwenye Biblia hapakuwa na mtu aliyekuwa tasa. Hata Sara imeeleza kwamba alikuwa tumbo lake limefungwa tu. Hata Raheli, hata Rebeka tumbo limefungwa tu. Hata Hana alizaa. Hakuna tasa kwenye Biblia ambaye hakuzaa. Hayupo. Kwa nini hupati mtoto? Kwa nini wewe huzai? Hilo tumbo kilichokufunga leo nakwambia kinatoka sasa hivi. Na unakwenda kuwa huru leo. Muda huu unaongea hapa. Nakwambia hivi, Ukimwi, una kansa, una kifafa, una typhoid, itae supu inaondoka hapa sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa kwamba wewe una misukosuko, una migogoro, una tabu, mateso, leo ndio mwisho, tangaza kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Naomba usimame juu, weka Biblia yako, kalamu yako, sema juu, tufanye operation hapa sasa hivi. Sema juu, sema juu. Kama hiyo ndio ina shida, anza jiandae vizuri. Tupige maombi ya dakika mbili tatu hapo, alafu kisha tukiwasha moto hapo kwa jina la Yesu Kristo. Shate kapa, shande kapa, shapa. Sema juu, sema juu. Kuza, kuza hiyo. Acha, acha hiyo, acha hiyo, acha hiyo. Kaa kimya huko, pa sheke tapa soko shapa. Nyamaza kimya hapa. Nyamaza kimya hapo. Usimtoe, usimtoe. Mwache, mwache, leta hapa mbele, leta hapa mbele. Leta hapa mbele. Leta hapa mbele. Kaa kimya kule. Funga macho yako. Funga macho yako. Funga macho yako kule. Macho hapa mbele, macho hapo. Usimpeke mbali, macho hapo. Macho hapo. Mwachie, mwachie kama alivyo. Kama alivyo. Mwache kabisa. Ondoka, mwache, mwache. Mwache. Usimfunge mama. Usimfunge. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Unyamaze pepo. Imeandikwa katika Zaburi 49. Wafunga ukuu wako mnyororo na ufalme wako puza chuma na kufunga miguu yako na mikono yako. Kuja hivyo hivyo ulivyo. Utakuza leo. Baba, katika jina la Yesu. Sikiliza. Hapo hapo ulipo leo nitaamuru vitu vitatokea. Kama kuna mchawi hapa, umekamatwa leo. Kama kuna mchawi hapa, na kuumbua leo kwa jina la Yesu Kristo. Uwahi hapa mbele usalimishe mikoba yako na tunguli zako. Kama kuna mchawi hapa, umekwisha kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nateka nyara Dar es Salaam nzima. Naiteka Dar es Salaam nzima. Kigamboni nzima. Kisarawe nzima. Nafunga kila uwezo wa majoka, mapepo, wachawi, misukule, miungu. Naifunga, kaa kimya hivyo ulipo, kaa kimya hapo ulipo. Kwa jina la Yesu Kristo. Naifunga kila miungu, nafunga kila majoka, nafunga wakuu wa nchi, nafunga wakuu wa kuzimu, nafunga wakuu wa mapepo, nafunga kwa damu ya kondoo, nateka nyara, naweka chini tawala za giza kwenye nyayo za miguu yangu. Imeandikwa, kwa maana kushinda kwa sisi juu ya damu na mabali juu ya falme na wakuu wa giza, juu ya falme wa giza, majeshi ya pepo wabaya, rapasotoshapa. Na Mungu kuanzia sasa, popote pale ambapo yupo jini ndani ya mtu, jini wa kansa, wa kifafa, anza kutembea kuja mbele na kulipua. Hutakaa hapo ulipo, hutakaa, funga macho yako, funga macho yako, weka mikono juu, weka mikono juu, funga macho yako, weka mikono juu, weka mikono juu, shate kapa soto shapa. Na washa moto sio kawaida. Hapo hapo ulipo, shate kapa, shamba kosa kayapa, majini mahaba, majini mahaba ambao usiku anakuja, unazidi kuja ndoto. Na washa moto, na washa moto, na washa moto. Yapa soto shapa, kwa damu ya kondoo, reka pale, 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 moto wake, moto wake, haya majoka, shetani, na washa moto, hiyo kansa, hiyo kansa kwenye tumbo, kwenye kizazi, fire, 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 hiyo miguu iwake moto, hiyo tumbo iwake moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, moto wake, moto wake, kila uchawi unateketea, kila majoka, kila kamba, teketea, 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 na washa moto kwenye hilo tumbo, kisukari cha kurithi, kisukari, kisukari cha kurithi, kisukari, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe joka unayemeza hawa watoto, na kuwasha moto, na kuwasha moto kwa jina la Yesu. Kuna mwingine, kuna mwingine chini ya kitovu panauma sana, panauma sana, chini ya kitovu panauma sana, majoka yamekaa, unapata overbleed, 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 na kuwasha moto joka, wewe joka unachukua damu, fire, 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 kwa jina la Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya kondoo. Walikufunga biashara yako, wakafunga mikono yako, walifunga mikono yako, wakafunga mikono yako kuzimu, ewe kuzimu, na kupiga madhabahu ya kuzimu, hadi dogo kulia, na kuwasha moto miungu ya giza, na washa moto, achia mali yake, achia kazi yake, achia nyumba yake, achia nyumba yake kwa jina la Yesu Kristo, achia hiyo ndoa, hiyo ndoa wanafarakana, wanagombana sana, shetani anapanga waachike, na kuwasha moto, na kuwasha moto, hawataachika, hawataachika kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kila madhabahu ya kichawi iliyotengeneza makafara ya damu, damu za kuku, damu za ng'ombe, damu za kondoo, damu za mbuzi, ili magonjwa yanitese, kifafa, ukimwi, Sasa mauti na kuapisha, na kuapisha, niachie, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mauti inatengenezwa na ikemea, imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kuanzia sasa nashinda mauti, nashinda magonjwa, nashinda masikini kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, wewe ulungu langu na silaha zangu za vita. Kuanzia sasa na utwaa upanga wa Roho na wafyeka majoka wote wanaotesa ndoa yangu, na wafyeka majini wote wanaotesa kazi yangu, na wafyeka mapepo wote, kila wachawi wanaoharibu biashara yangu, na wafyeka, na wafyeka. Anza kuwafyeka, anza kuwafyeka wanaoharibu uchumi, wanaoharibu ndoa, kazi yako, biashara yako, mtaji wako, anza kuwafyeka. Washa moto, washa moto, ongoza kimya, usinyamaze, usinyamaze, wafyeke, wafyeke, wafyeke. Shato kokapa, shere kapa suku shapa, yende kapa shapa, rakapa shata kapa, lako shale kapale, lindo kosa kayata, ikarama suku, shale kapale kosa, ima mama, shapa sote shapa, kwa damu ya kondoo, wafyeke, pigana nao, pigana nao. Anayekula imeandikwa, Bwana atamkemea alaye, anayekula wanao mkemee, mkemee, mfyatue, mfyatue. Anayekula uchumi wako, anayekula kila mauti, kila mauti nasababisha, piga mauti, piga mauti, piga mauti, piga mauti kwa jina la Yesu. Piga utasa, kila utasa, utasa kwenye kazi, utasa wa ndoa, utasa wa fedha, utasa wa mali, piga wote, piga wote kwa jina la Yesu Kristo. Shata kapa yama soko shapa reka pale pale jiko yama supa ino kapale sika rema sapa la kapale jiko tale kapale rendo koto sapa ima shapa reka tata tata oshaka yapa sapa oshaka yama suku shapa lenda suku la kapale jiko tale jende kapa mataka ya baba hero koto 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 isha baba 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 shapa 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 osaka tata baba reko tale kapa yama sapa la kapa ino kapa shapa pepo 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 baba wote panda panda wote kwa damu ya kondoo. Imeandikwa, kwa maana kushindana kwa sisi yetu katika mabani juu ya falme, kila falme vunja vunja falme, vunja vunja mamlaka za giza, vunja vunja kazi zao, vunja vunja misukula yao kwa damu ya kondoo. Chuma ulete, piga chuma ulete, piga chuma ulete, piga chuma ulete, piga zote, piga zote, wakuachilie, wakuachilie kwa damu ya kondoo. Kila migogoro kwenye ndoa, mnagombana na mume wako kila siku, wanagombana na mke wako kila siku, fyatua, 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 teketeza, teketeza, yapa sapa repa pa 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 osha pa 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 era pa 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 rendo saka yapa shapa kwa damu ya kondoo. Piga kila roho ya umasikini, ya umasikini ifyatue, bomoa, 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 bomoa. Imeandikwa neno la Mungu lina nguvu kama nyundo, lina Mungu ni nguvu ya kuvunja mawe vipande vipande, mawe vipande vipande. Vunja kila madhabahu ya ukoo, madhabahu ya mizimu, vunja vunja, vunja vunja kila madhabahu, kila mizimu, vunja vunja mizimu ya ukoo, kila matambiko, vunja vunja kila maagano, vunja vunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shapa kapa, shapa kapa, suku shapa, re kapa shapa, yemo soko shapa yapa, yaka papa shapa ya Yesu Kristo. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, kaa kimya kwa damu ya kondoo. Walipokuweka kwenye mapori, kwenye mabonde, walichukuliwa kama msukule. Uko hapa lakini hauko hapa, umekuwa hapa lakini kuna jini ndani yako. Raka yapa sapa shate kapa soto shapa na monjoo Yesu, njoo, njoo, njoo. Upo kuna bonde, uko hapa lakini kuna jini ndani yako, kuna jini ndani yako, umewekwa msukuleni na monjoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo, njoo, njoo. Mabonde yako chini, mabonde yako chini, milima yako chini, mashamba yako chini. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la chini. Na nipiga, na nipiga, nikuachilie, nikuachilie, mwachache, mwachache, njoo kwa jina la Yesu. Ile ndoa inafunguka, inafunguka. Wale wachumba wanaokuja wanakuondoka, wanarudi tena kwa Yesu Kristo. Kila kamba nazipiga, kila madhabahu naipiga, kila mauti naipiga, kila maagano nayavunja kwa damu ya kondoo kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa natamka juu yako, hakuna mimba kuharibika kwa jina la Yesu. Hakuna mimba kuharibika kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, Bwana atatimiza si hesabu ya siku zako. Kuanzia leo hutazika mtoto, hutazika mke wala mume, hutazika mjukuu. Kwa jina la Yesu tunamfunga shetani kwa damu na kwa damu. Kuanzia leo naachilia nguvu ya uzima kwenye familia yako, naachilia baraka kwenye biashara yako, naachilia ushindi kwenye maisha yako kwa damu na kwa damu. Sema kwa jina la Yesu, ee Bwana Yesu, unikumbuke na sadaka zangu na nyumba yangu, watoto wangu, ndoa yangu, kazi yangu, uizidishe, uiongeze, uibariki kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo nimehama kutoka gizani, nimeingia uzimani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kamba, kila uonevu na ushinda, maana imeandikwa, nitawekwa mbali na kuonewa, nitathibitika katika haki. Ee Bwana, kama ilivyoandikwa, haki yako initangulie na utukufu wako unifuate, utukufu wako kwenye nyumba yangu, kwenye huduma yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi ya shangwe. Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Basi nikuombe ukae. Amina. Katika wale ambao wanafuatilia kipindi hiki live kupitia mtandao wa YouTube, Mungu awabariki kule mlipo. Arusha, Moshi, Mbeya, Iringa, Kilimanjaro, Mtwara, Kigoma, Mungu awabariki sana. Mungu awaponye na kuwasaidia. Hapa tulikuwa tumeweka, kuna watu ambao wamependa kujiunga na leo kwenye ibada yetu, walipenda kujiunga na sisi, hawezi kufika hapa, wako mikoani. Kwa hiyo tukaweza kuunganisha moja kwa moja. Mtu anapoingia kwenye YouTube akiandika Pastor Joshua Togoro, unakuta hizi ibada zinafanyika. Sasa ibada ya leo itaenda kwenye, iko live kwenye mtandao. Amen, amen. Na watu wanafunguliwa, wanabarikiwa kwa njia hiyo, wanamtumikia Mungu. Amen. Kwa hiyo nawabariki kule walipo, Mungu awe nao, afungue biashara zao na maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi Mungu abariki sana.